Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Faini nyingi mno. Sasa zile faini nyingi kwanza zipo kwa mujibu wa sheria. Sheria ya usalama barabarani ndio yenye faini hizo. Hakuna faini ambayo askari anaibuka na faini yake ambayo haijaandikwa kisheria. Sasa faini hizi zinaonekana kuwa nyingi na askari wanakuwa na heka heka ya kukusanya hayo maduhuli. Mwingine ndio mnasema pengine hao ni TRA. Nataka niwahakikishie wadau kwamba kuna askari wachache ambao si waaminifu, chache sana, si waaminifu, ambao wakati mwingine wanabambikiza makosa. Wanapobambikiza makosa barabarani, inaonekana kuna faini nyingi sana. Sababu katika hali ya kawaida kwa siku mtu huwezi kuvunja makosa yote hayo barabarani, na ndio maana tunawataka askari wetu, moja, watoe elimu zaidi, lakini pili, waonye zaidi, na pale ambapo inashindikana, sikio la kufa lisikii dawa, basi twende kwenye faini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye residence permit.
Samahani, nilikuwa naomba kwenye yale makosa unavyoelezea yale mtu ana makosa moja lakini unayajumlisha, labda hiyo elimu jamii wangepata ingesaidia.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi hapa alafu nimalize kabisa hayo makosa yote sasa, ambapo dada yetu watatu huyu na kina Kimo amegusia. Kwanza kwenye makosa, wingi wa makosa mwanzoni ulitaka kuzoeleka makosa kuwa mengi kwa sababu vijana wetu wachache ama kwa kutojua kutafasiri vizuri sheria ama kwa maksudi, kwa lengo la kujipatia fedha ambayo ni fedha haramu, walikuwa wanazalisha makosa. Tuna kosa moja tu linahusu ubovu wa gari, gari bovu. Kwa hiyo hata gari lako tukilikagua likaonekana honi mbovu, maji ya wepa pale hayatoki, wepa nazo hakuna, tairi mbovu, bodi chakavu, oili inavuja, breki hazikamati, taa haziwaki, kioo kimepasuka kule mbele, side mirror hakuna. Yote hayo ni kosa la ubovu wa gari, gari lako bovu. Kosa moja hilo sasa. Sasa mkanda, kosa jingine hilo. Huna leseni, hilo ni kosa jingine. Umeenda mwendo kasi zaidi ya unaotakiwa, kosa jingine. Umeenda pole pole sana,
Mheshimiwa Waziri, samahani, si mmefahamu hiyo concept ya kosa ya ubovu wa gari, kwamba yale makosa yote yaliyoyataja ni kosa hili moja. Maana tumeshafika mahali unakuta unasimamishwa na traffic anakwambia kuna faini hapa sijui ya kioo kimepasuka, kuna faini ya nini, basi nitakusamehe, fanya hivi nikuandikie moja. Kumbe.
unaliwa kekundu tu. Ukienda pole pole sana bila sababu, hilo nalo ni kosa jingine. Ukipiga honi bila sababu za msingi, hilo nalo ni kosa linajitegemea, na mengine na mengine. Limezungumzwa swala la usimamishaji wa magari maeneo ambayo si rafiki sana. Nakubaliana na wewe mtoa hoja, kwa sababu na mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi husafiri barabarani, wakati mwingine naona kikosi cha usalama barabarani wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mambo hayo hayajitokezi. Nakuta wanasimamisha gari upande huu, eneo hilo hilo wanasimamisha anayetoka huku, kwa hiyo anaacha sehemu ndogo na barabara yenyewe haina sehemu zingine tena za kuegesha. Kwa hiyo ndio pale huwa mnasikia gari limekuja kutoka wapi limepiga gari jingine nyuma. Kwa hiyo Tunaendelea kuhakikisha kwamba makosa kama haya hayatokei, na ndio maana madereva wakati mwingine wanalazimishwa kusimama mahali ambapo dereva kwa weledi wa udereva anaona hapa hawezi kusimama, anaenda anasimama kwingine. Baadaye kijana wetu ambaye naye sijui vipi anaenda anamwambia wewe jeuri, na kusimamisha pale, halafu wewe hutaki, unaenda huko, anamwambia samani pale nimeona hapafai. Kwa hiyo hili jambo tunaendelea kulisisitiza na kuagiza wakuu wa usalama barabarani wote wa wilaya, kabla askari hawajaondoka kwenda kwenye doria au kwenye pointi za kazi, wawe pia wanakumbushwa juu ya mambo kama haya. Ushauri wa leseni original kubaki na mwajiri na tajiri na sio dereva, kwa sababu wakati mwingine dereva anafanya kosa hasa kwenye ajali, alafu anakimbia, au wakati mwingine anauza mizigo. Jambo hili lina ugumu wake, na naamini nyinyi wenyewe waajiri mnatakiwa kulifanyia kazi, sababu leseni ni mali ya dereva. Leseni ni mali ya dereva. Amesomea, amepata umahiri, amekuwa tested, kapewa mali yake. Sasa nyinyi kwa changamoto hii tunawashauri pia namna gani dereva mnaweza mkaumbana, pengine awe na wadhamini. Lazima mkae pia kwamba wewe tunataka kuajiri uwe na wadhamini au uwe na dhamana, ili tuweze kuwabana kwa njia hiyo. Gari linatozwa faini wakati mwingine gari hilo liko nje ya nchi, na sio nje ya nchi tu, kumekuwa pia na kasoro hizi. Gari liko Mwanza, lakini anaambiwa gari lako lina faini hapa kutokana na kosa ulilolifanya Arusha. Tarehe hiyo gari hilo halijawa Arusha, lilikuwa Mwanza, lakini anaambiwa ana faini. Masuala haya yamejitokeza. Mwanzoni tulijaribu kuangalia mfumo wetu kuona pengine tatizo la kimfumo, lakini baadaye tumekuja kugundua ni kasoro za kibinadamu. Askari wetu barabarani ni binadamu kama sisi, kama ambavyo ukiwa kwenye kompyuta yako, nilikuwa najaribu kusoma hapa pia na karatasi zingine ambazo mlikuwa mnawasilisha hapa, neno jingine unakuta badala ya kuandika mwajiri umeandika mwajiri, ai haipo mwishoni. Kwa hiyo unaweza ukafanya makosa, na sisi kwa kuona namba ya gari ya kuandikia faini, namba hizi kwa bahati mbaya kama zinaishia na DTP kwa mfano DTP,
Waziri anasema wewe inawezekana ndio hiyo minor sasa, pengine alitakiwa sijui apate gari 100, sasa zimefika 60 na muda umeenda, kwa hiyo anaanza kubuni buni. Sasa ndio kwenye minor ndio hoja yao ilikuwa hiyo.
unajua sawa,
Jana maelezo yako pia ya kwamba inawezekana mwandiko umekosewa, lakini hiyo ya minor ndio walikuwa wamegusia kidogo.
unajua tulikuwa tunadhani hivyo. Ndio maana leo waziri wa mambo ya ndani yuko hapa ili niwaondoe kwenye dhania hiyo, na mkitoka hapa sasa mko fresh kwamba sio zile maina au tunaenda na malengo bila kurudi na malengo. Ndio maana niko hapa, mnisikilize vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti. Mambo haya hutokea katika kukosea kama mwanadamu. Ukiwa na DTP inaishia mwishoni, na kwa mfano na namba ni 251, ukakosea mwanadamu, badala ya 251 DTP pale mwishoni ukawa umeandika 7, ikawa 257, yani ile 7 tu ukakosea, tayari kuna gari lenye namba hiyo nalo linaishia DTP somewhere na si hili. Kwa hiyo hilo gari kama lilikuwa Tanga, basi litakumbana na hiyo kosa kule Tanga. Na ndio maana ninatoa wito, kunapotokea matatizo kama hayo, hizo faini msizilipe, toeni taarifa panapohusika ili uchunguzi ufanyike, na pale ambapo itabainika kweli una uthibitisho, Kwamba gari lako siku hiyo halikuwa kwenye eneo linalodaiwa kufanya kosa, ili waweze kuiwaive. Na hilo liende sambamba pia, tumepiga marufuku hizi faini zinazotokana na kurusha, wanaita kurusha jini. Ushafika kule unaambiwa sijui kitu kimerushwa, unaambiwa huko bwana tumerushiwa hapa, gari nyingine imepigwa matakoni badala ya huku mbele. Sasa tumesema hapana. Kwanza inatupunguzia weledi, sababu kama gari inakuja na huko kazini kama kawaida, lazima tu utakuwa unaipiga. Sasa gari hii ambayo unaipiga matakoni, maana yake ndio ile ulikuwa umesinzia, unastukia tu kitu kinaunguruma, unanyanyuka, unakuta hiyo inaenda, alafu unapiga matakoni. Kwa hiyo tumesema hapana, hakuna kurusha majini, na hatuna uhakika kama mfumo wetu wa ile tochi unaingilianaje na simu yako, kuna mfumo gani vinaingiliana, vinasomana. Kwa hiyo lazima tunalifanyia utafiti jambo hilo. Lakini pia kulikuwa na faini zinatozwa bila mwenye gari kuwa na habari. Hili nalo nakubaliana nalo linatokea, na wakati mwingine mnaweza mkasema pengine polisi wanatubambikiza. Nianze na wale ambao wengi hamuendeshi magari yenu, mnaendeshewa labda na mliowaajiri. Kwa hiyo mara nyingi wakipigwa faini hawawaambii, hakwambii. Baadaye anaacha kazi pale au nini, unakuja kugundua baadaye kwamba gari lako kumbe linazo faini na wewe ulikuwa huna habari. Jingine ni lile ambalo unasimamishwa kwamba umefanya kosa, alafu unakuwa mkaidi, unaendelea na safari wakati umefanya kosa. Kwa hiyo gari lako kwa sababu limetambulika, askari wana kila sababu ya kuandikia kosa. Baadaye wewe utasema mimi pale bwana nimewashinda bwana, nimeenda zangu. Unadhani hujafanya kosa, kumbe kosa lenyewe umefanya na wamekuandikia, ili kudhibiti wale wajanja ambao wanafanya makosa alafu wanakimbia. Lakini katika hali ya kawaida lazima uwe na taarifa. Nitoe wito kwa waajiri wale ambao mnaendeshewa magari na watu wengine, kabla hujamlipa mshahara dereva wako, jiridhishe kwenye vyombo vinavyohusika kama gari lako halina faini. Kama linazo na makosa yamefanywa na dereva, unampiga panga, unamwambia hapa tarehe hii hiki, tarehe hii hiki. Pale mtakuwa mmewakomesha, hawatawaletea tena hasara. Anafanya kosa dereva, amepakia mirungi, pembe za ndovu na vitu vingine haramu, alafu baadaye mwenye gari sasa anaadhibiwa. Tunayo sheria ya kutaifisha vyombo ambavyo vimehusika kwenye matukio kama haya, lakini hatuhusishi tu mwenye gari hivi hivi. Moja, kuna mwenye gari mwenyewe ndiye amekamatwa na yeye mwenyewe ndiye anafanya biashara na gari lake, au yeye mwenyewe kawabeba wahamiaji haramu yeye mwenyewe, ama pembe za ndovu. Kwa hiyo gari lake kesi ikiisha ikathibitika, linakuwa confiscated. Lakini pale ambapo wataprove kwamba hukuwa na knowledge kabisa na kinachofanywa na dereva, chombo chako.